من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أشرف الخلق يا رسول الله، وعلى آلك الطيبين الطاهرين الميامين، لا سيما يعصوب الدين أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم. علي يا ليتنا كنا معكم سيدي فنفوز فوزا عظيما. يا أبا الحسن، يا أمير المؤمنين، يا علي بن أبي طالب، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا. يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. Sauti haijasikika huko mbele ya siku adhimu, siku ya shahada ya Amirul Mu'minin. Ya wajiha Amirul Mu'minin. Shafi'una yawm al-hisab. اشفع لنا عند الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بأمير المؤمنين علي بن أبي طالب. Kabla sijazungumza lolote, Kisimamo kina maneno yake. Hivi ndivyo wanatufundisha wasomi wetu. Kuna wakati wa kufurahi na kuna wakati wa kufanya nini? Kuhuzunika. Ni vizuri ukipewa nafasi katika sehemu ya huzuni usilete furaha, na ukipewa nafasi kwenye sehemu ya furaha usilete huzuni. Na kawaida ukienda kwenye matanga, hata kama una harusi yako hualiki watu pale. Sasa jamani, tumemaliza kuzika na harusi yangu kesho, hawatakuelewa. Inaweza una harusi kweli, lakini sehemu sio nini, sio sahihi. Kwa hiyo msomaji mashairi anasoma mashairi vizuri, na mimi nimefuatilia mashairi yake mara kadhaa, yametulia. Lakini leo tuko na msiba wa kuondokewa na kiongozi wa waumini Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine ikiwa ni huzuni, jaribu focus na huzuni. Nadhani mmenipata vizuri. Tukirudi kwenye mada tulionayo, muda wetu ni mchache, nilikuwa nimepewa nusu saa, lakini nusu saa niliyopewa tayari ishalika kiasi. Tutajaribu kwa muda tulionao ili watu waingie kwenye mahali. Usiku tulionao ni usiku wa tarehe 21, na kama tuna kumbukumbu vizuri, nyuma tulikuwa hapa tarehe ngapi? Usiku wa 19. Usiku wa 19 tulikuwa na amali za Lailatul Qadri, na vile vile tulikuwa hapa na muhadhara ambao muhadhara ule ulikuwa unahusu jambo kubwa lililotokea katika umma wa Kiislamu, nalo si lingine ni kupigwa upanga Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika msikiti wa Kufa na katika wakati wa asubuhi, Amirul Mu'minin akiwa anajiandaa na swala yake asubuhi, bali upanga ule akipigwa alikuwa yoswali akiwa katika ashraf makani ambao si nyingine ni sijida. Amirul Mu'minin baada ya kupigwa upanga hakufa asubuhi ile ambayo ni tarehe 19, akabaki tarehe ngapi? 20, na Amirul Mu'minin amefariki katika usiku huu au tarehe hii ambayo ni tarehe ya 21, ndio siku aliondoka katika huu. Tarehe 22, tarehe 20, baada ya upanga aliopigwa Amirul Mu'minin, madaktari wakaletwa kumwangalia, wakamwangalia Amirul Mu'minin, wakakuta kwamba upanga aliopigwa ulikuwa umefika katika mgongo wake, na inasemekana upanga ule ulikuwa na sumu kali sana. Kwa hiyo daktari alipoona kwamba panga ilifika katika ubongo, akamwambia tu Amirul Mu'minin, wewe toa wasia, panga mambo yako, kwa sababu safari imefanya nini, imefika, na upanga huu hivi ulivyopigwa hauwezi poa, safari yako imefika. Na ndio Amirul Mu'minin akaandaa ya kuambia watu, akaambia watoto wake wasia wake ambao aliuacha kabla ya kuondoka kwake. Leo ningependa kugusia wasia wa Amirul Mu'minin kwa kiasi fulani kwa dakika tulizo nazo, angalau tusimame na wasia wake. Kikawaida mtu akiondoka ulimwenguni, Watoto na kina nani na vitu ameacha, akaacha wasia ili ijulikane mali yake itafanya nini, itagawanywa vipi, itamfikia nani, nani arithi hiki, nani ama mambo yanayotarajiwa huko. Lakini sisi tunaposimama na Amirul Mu'minin na maimamu wetu, huwa hatutarajii kurithishwa mali kutoka kwao. Au kuna yote anatarajia kurithishwa mali? Kama ni mali haitufikii sisi, mali ina warithi wake. Amirul Mu'minin alikuwa na watoto, sio? Wao wanastahili kumrithi baba yao, sio sisi. Upande wa mali alizoziacha yeye. Na ndio bahthi hii inakuja pia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walipopora shamba la Mtume ambalo liliachiwa Fatima Zahra alayhi salam, hoja yao kubwa walikuwa wakisemaje? Kwamba Mtume afanye nini? Arithiwe ili wamwibie, sio? Ili kile kilichokuwa haki ya mtu mwingine wengine wakitumia, ndio maana yake. Lakini Fatima Zahra aliposimama nao aliwauliza, afi kitabillahi an taritha abaka wala aritha abi? Yani hizi aya za mirathi zilizo katika Qur'an zote tunasoma, sio? Kitabu cha Mwenyezi Mungu kinaeleza kwamba wewe unaweza kumrithi baba yako, lakini mimi siwezi kurithi kwa sababu mimi baba yangu ni mtume, ndio kosa. Lakini wewe fulani na fulani, baba yako akiondoka unarithi. Akawa na kuwaletea hoja kwamba katika kitabu cha Mwenyezi Mungu wewe unaweza kurithi, lakini mimi siwezi. Kivipi? Sasa sisi Qur'ani inatueleza mwelekeo wote wa kurithi, kwamba baba akiondoka wanaorithi mali yake ni kina nani? Naam, watoto wake, sio? Katika mirathi kuna tabaka zile, tabaka ngapi? Tatu. Akikosekana fulani atakuja fulani, akikosekana tabaka hiyo atakuja tabaka nyingine. Kuna tabaka ya kwanza, ya pili na ngapi? Na ya tatu. Ala kulli hali. Kwa hiyo kama ni mali, atakayerithi ni nani? Ni mtoto. Kwa hiyo Amirul Mu'minin kama aliacha mali, aliacha chochote katika vitu vya kimada ambavyo vinafaa kuchukuliwa, si vyetu sisi. Watoto wake walikuwepo na Imamu Hasan, Imam Hussein, Bibi Zainab alayhi salam, wote walikuwa wakati baba yao akifa. Kwa hiyo sisi hatuko huko, isipokuwa cha muhimu chetu sisi cha kurithi wakati tukisimama na Amirul Mu'minin ni kile ambacho kwamba kitatuongoza sisi katika huu ulimwengu na kesho wapi? Na kesho akhera. Al-umuru al-ma'nawiyya, vitu vya kimaanawi ndio sisi tutarithi kutoka kwa Amirul Mu'minin, na ndio kitu ambacho kwa kifanyia kazi katika maisha yake yote mpaka anakuja na kupanga katika msikiti wa Kufa. Kwa hiyo ana wasia mrefu sana ambao ameuacha. Kuna baadhi ya vitu katika wasia vinamhusu mtoto wake Hassan bil khusus, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anachukua nafasi ya uimamu baada ya baba yake. Kuna baadhi ya wasia ambazo zilienda kwa watoto wake wote wawili, na kuna baadhi ya wasia ambazo zilivuka hapo zikatufikia na sisi, kwa maana kwamba zinatuhusu pia sisi. Kwa tutasoma baadhi ya hizi vipengele tulivyo navyo kwa dakika tulizo nazo, angalau tuishi nazo katika masiku yaliyobaki ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani unacholenga zaidi, unalenga upande wetu sisi wa kimaanawi wa kiroho, kulea roho zetu, baada ya kwamba tumekuwa na mengi yaliyotuchafua, mengi yaliyotutoa katika reli. Ramadhani ikaja kuturudisha sisi katika yale mambo ambayo tunatakana kuyafanya, swala zetu, funga, visimamo vya usiku, dua, kutoa sadaka, kuwajali mayatima, kusoma Qur'an, ndio vitu katika maisha yetu kila siku tunatakana kuvifanyia kazi. Lakini kwa sababu ya mbili tatu tulizo nazo, hii miezi mingine tunatoka kwenye haya mambo, lakini Ramadhani inapokuja inafanya nini? Inaturudisha, tunakuwa sote tunatulia katika haya. Sasa wasia wa Amirul Mu'minin wakati Ameambiwa kwamba safari yake imefanya nini? Imewadia na yeye hawezi kupoa. Kwa hiyo atoe wasia, kama ana wasia wa kutoa atoe kabisa, kwa sababu hatabaki anafariki. Amirul Mu'minin katika usiku huu wa leo tulionao aliwaambia watoto wake na masahaba zake, bil amsi ana sahibukum, jana nilikuwa mimi ni mtu wenu, mmoja wenu. Wal yawm ana ibratun lakum, na leo mimi ni mazingatio kwenu, kwa sababu sasa naenda wapi? Mwisho wa safari. Bali sumu inasemekana ilibadilisha rangi ya nani? Ya Amirul Mu'minin, akawa yelo kwa sababu ya sumu iliyokuwa imeingia katika mwili wake. Kwa hiyo akawaambia, leo mimi ni mazingatio kwenu nyinyi, wa ghadan ana mufarikukum, na kesho mimi nafanya nini? Nawaondokea, sitakuwepo na nyinyi. Kwa pamoja. Na katika usiku huu aliwahusia watoto wake wawili Al-Hasan wal Hussein kwa jumla ya wasia kadhaa ambazo aliwaachia watoto wake, ambazo wasia hizi zikiangaliwa ilikuwa zinavuka Hasan na Hussein, zinaenda kwa kina nani? Kwetu sisi, kwa sababu wao tayari walikuwa mambo haya ndio maisha yao. Kwa pamoja, ukimwambia imam kwamba mche Mwenyezi Mungu, umwambie unatuambia sisi, kwa sababu imam maisha yake yote anafanya nini? Anamcha Mwenyezi Mungu. Ukimwambia Allah Allah bil Qur'an, kwamba azingatie Qur'an, yeye ni Qur'anu natik. Kwa pamoja. Kwa hiyo haya yanayosemwa kwake yeye yanavuka, yanaenda kwa nani? Kwa mtu mwingine wa pili au watatu ambaye yeye ndio anafaa kuifanya nini? Kuiangalia Qur'an, kwa sababu haiangalii Qur'an. Kwa hiyo nyasia hizi zinaenda kwa Imamu Hasan wal Hussein, lakini wakati huo huo zinaenda moja kwa moja kutufikia sisi, zinatuhusu hasa watu katika umri tulionao, umri wa ubarobaro, zinatuhusu zaidi, kwa sababu sisi ndio watelezaji sana kuliko wengine. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwanzo wa wasia kama kawaida anawaambia usikuma bitaqwa Allah, na wahusia kufanya nini? Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii takwa Allah kila sehemu ukienda huwa unaipata, sio? Katika kila wasia kwa watu watukufu lazima utapata kwanza nini? Ni kumcha Mwenyezi Mungu. Imamu wa Juma pia anasema usikum wa nafsi bitaqwa Allah, jambo la kwanza. Kwanza watu wamche Mwenyezi Mungu. Aya ya somo inasema la'allakum tattakun. Malengo ni hayo hayo ya kufanya nini? Ya kufika katika takwa na watu kuwa ni wachaji wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wasia wa kwanza wa Amirul Mu'minin ni watu wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na njia za kumcha Mwenyezi Mungu ni nyingi, mojawapo ni hizi tulizo nazo. Hizi njia zote zinatufikisha kwenye nini? Kwenye takwa. Kwa misimamo, kwa dua, kwa funga, kwa swala, tunafika kwenye takwa bila ya kuhitajia kuingia kwenye kueleza taarifa ya takwa ni nini. Mimi malengo yangu ni kusoma huu wasia, angalau watu wawe nao vipengele tutakavyoweza kuvisoma. Kwa hiyo kwanza bitakwa Allah, pili wa alla tabghi dunya wa in baghatkuma, msiutake ulimwengu hata kama ulimwengu utawataka nyinyi. Kwa pamoja, msiutake ulimwengu hata kama ulimwengu utawataka nyinyi. Vijana barabara, hii dunia tulionayo ni ya muda mfupi sana, na Mwenyezi Mungu anasema matau dunia wa mal hayatu dunia illa mataul ghurur. Tuko hapa ulimwenguni, lakini sote tunafanya nini? Tunapita tena kwa muda mfupi sana. Amirul Mu'minin amefariki akiwa na miaka mingapi? Naam, Mtume alikufa akiwa na miaka mingapi?
Na Amirul Mu'minin 60 na ngapi? Na tatu. 63. 63 ndio umri aliokuwa nao Mtume katika huu ulimwengu. Sisi tuna wazee wetu washavuka hapo, labda wako 70, wako 80. Lakini wamemuhonga Mungu nini mpaka afike hapo? Amempa Mungu nini mpaka afike miaka yote? Yule ashraful khalq, mbora zaidi wa huu ulimwengu, alikuwa miaka mingapi? 60 na ngapi? Sisi tuliovuka hapo Mungu tumemfanyia nini? Hakuna. Dunia ina muda mchache, lakini starehe zake ni nyingi sana ndani. Ukiziangalia kwa macho ya kimada, sio? Unaona una starehe tu, lakini starehe zake ni za muda mchache, na hapa leo na kesho hatupo. Kwa hiyo kuna wakati dunia inakuelekea, kuna wakati dunia haikuelekei. Kuna bwana mmoja alikuwa anasema, ukijiona wewe unamcha Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ni maskini. Sawa sawa. Mara nyingi maskini ndio wanaongea mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu. Ukiona wewe ni maskini unaongea mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu, alafu ukapewa pesa ukabakia katika kumcha Mwenyezi Mungu, wewe sasa ni kweli wewe unamcha nani? Mwenyezi Mungu. Lakini mara nyingi umaskini unakufanya uwe karibu na Mungu, lakini maisha yakishabadilika hauna time. Mungu kidogo anakuwa mbali, kwa sababu uko busy na mambo yako, sio? Nataka kuenda biashara zinaharibika, una meeting muhimu na watu wenye hela kama wewe eh? Ukiwa hauna msikitini unapatikana masaa 24 kwa sababu una kazi ya kufanya eh? Kwa hiyo upo, shekhe akisema huko unatingisha kichwa, lakini pesa zikianza kuingia, ukiingia pale ile geti na Prado pale ukaliweka pale kando, hauwezi kuvumilia wewe hotuba ya nusu saa, ona ni muda mwingi sana. Kwa mipangilio yangu natakana kurauka kwenda kwenye biashara, natakana saa 4 niwe nimefanya nimepumzika, sio? Kwa sababu mipangilio. Amirul Mu'minin anasema wa alla tabghi dunia, msifanye nini? Msiitake dunia hata kama dunia imefanya nini, imewataka. Kwa hiyo wakati dunia ikikutaka wewe inakuwaje? Ni ule wakati kwamba kila jambo unalofikiria wewe liko uwanjani. Pamoja na hiyo ukaachana na dunia ukaamua wewe ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume mwanzo mwanzo wa da'wa alipoanza, Makuraishi walimwambia nini Mtume? Walimwambia Mtume, kama shida ni mali, sisi tutafanya nini? Tutakuletea mali zote, uwe tajiri kutuliko. Kama shida ni mke, unataka mke mzuri, tutakutafutia mke mzuri kuliko sisi sote. Wewe sema chochote unachotaka. Kama haya mambo yako ya kusema Mungu ni mmoja, ni kwa sababu ya huu ulimwengu haujakukaa vizuri. Sisi tuko tayari tukutengezee nini ulimwengu wako, uwe na sisi kwamba Mungu ni wangapi? Ni wengi. Ukitaka Mungu wa riziki anapatikana, ukitaka Mungu wa kila Mungu na shughuli yake, sio? Kwa hiyo wakawa wako tayari wao kumpa dunia nani? Mtume, ili aachane na da'wa yake ya tauhid. Kwa pamoja, Mtume aliwajibu nini? Maneno haya alitumwa Abu Talib, sio? Alikuwa mlinzi wa Mtume, aende akamwambie mtoto wa ndugu yake kwamba huyu kijana anatusumbua sana, hebu mfikishie habari kama ana shida ya uchumi haujakaa vizuri, tumwezeshe sisi. Mtume alipokuja kuambiwa habari hizi alisema nini? Wallahi, lau wataweka jua upande wangu gani wa kulia, waeke na mwezi upande wangu wa kushoto, ili niachane na dawa nilionayo na ujumbe huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo wala sitafanya. Waondoe kabisa katika hesabu zao. Kuna zaidi ya jua na mwezi. Naam, wao walisema mke, wakasema mali, wakasema vile wanavyojua wao, lakini Mtume alienda zaidi Hapo akawaambia, lau jua likawekwa upande wangu huu na mwezi upande wangu huu, ili niachane na jambo hili, sitafanya nini? Sitaachana nalo. Aliwatoa kwenye vitu vya kawaida kawaida, akawapeleka mbali zaidi. Pamoja. Kwa hiyo yeye alipewa dunia, lakini akasema nini? Akasema mimi na dunia si shida yangu. Na leo naitaka dunia ningeipata kuliko nyinyi, sababu kila kitu kiko chini ya mkono wake. Lakini shida yake ilikuwa si dunia. Shida yake ilikuwa ni dawa ya Mwenyezi Mungu ifanye nini? Iwafikie kina sisi, sio? Na ikafika, alhamdulillah. Wa alla tabghi dunya wa in baghat, dunia ikiwataka nyinyi msiitake, hata kama dunia itawataka. Kwa maana vijana ndio wanajua hizo udhuru zao. Nilishindwa mimi, alinishinda nguvu, sio? Niliziona mbele yangu nikashindwa kujizuia, si ndio vijana? Lakini vyote vinahesabu mbele ya Mungu, sio? Hakuna kitu kinashinda mtu. Pamoja. Niendelee na huu wasia, muda wetu ni umekuwa mchache, lakini angalau mbili tatu. Wala tasafa ala shay'in zuya ankuma. Mmoja wa wasia aliowacha aliwaambia msisikitike na kitu ambacho kimewaondokea, sawa, au kimeondolewa kwenu nyinyi. Hii inatuhusu kwenye maisha yetu, sio? Kuna watu kitu kikitolewa basi wanahuzunika mwaka mzima, miaka yote, lakini wanasema wenyewe kila kitu kikuondokea ujue kina nini, kina kheri yake ndani. Kwa hiyo aambie kwamba msihuzunike na kitu ambacho kitafanya nini, kitaondolewa, kitaondokea. Wakula bilhaq, na siku zote semeni jambo la haki. Wa amala lil ajr, na mtende mambo ambayo yatawapa ujira mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakuna lidhalimi khasman wa lilmadhlumi auna, na siku zote yule mwenye kudhulumu muwe ni adui yenu, mnapambana na yeye, na yule mwenye kudhulumiwa awe ni nani? Ni mwenye mtamsaidia. Hali leo ya Falastini, moja ya visimamo muhimu sana ni ujulikane wewe uko pamoja nao ama uko dhidi yao. Sawa sawa, ndugu zetu wa Falastini, muda gani sasa mapambano yanaendelea? Miezi mingapi imefika? Sasa mapambano, kuna wale ambao wako kwenye uwanja, sio? Wenzetu kila siku kuna wanaokufa, wanaotoa mashuhada, wanazika kila siku, kwa sababu watu wanapambana, wanauliwa. Sisi wengine kina sisi hatuko huko, sio? Kwa daraja ya chini zaidi, watu wajue tu kwamba wewe bwana unachukia Waisraeli, daraja ile ya mwisho ile, kwamba hauko pamoja nao. Kwa hiyo ukiandaliwa dua ya kuombea Palestina, wewe pia unapatikana angalau unasema amin, sio? Kwa sababu vita hatukuenda, tumeshindwa kutoa pesa zetu kwenda kuwasaidia, basi hadi ya chini kabisa ni kuchukia, sio? Na zile harakati za chini zinazofanywa, angalau mtu awepo, ndio tujue wewe unasimama na mwenye kudhulumiwa. Ukiwa na maandamano ya kutoka Mtongwe mpaka Likoni, angalau unashiriki, sio? Unanyanyua mkono ukipiga almotu Israeli kuonyesha kwamba umechukia kinachoendelea. Japokuwa dhulma si hizi zao tu, kuna dhulma nyingi katika sehemu zetu, na inaposemwa hapa haionyeshi wa Palestine peke yake. Palestine kadhia kubwa inatuhusu sote, lakini sisi kwenye mitaa yetu pia kuna dhulma ambazo hatufai kufanya nini? Kunyamazia. Kuna watu wanaodhulumiwa, hatufai kutulia wakidhulumiwa. Kwa hiyo wakuna lidhalimi khasman wa lilmadhlumi auna. Wasia ukiendelea, kuna vipengele vya mbele zaidi ambavyo Malizia navyo moja ni alihimiza sana kuhusiana mayatima, Allah Allah fil aitam la tughibu afwahahum, akisema kwamba msiwakatie chakula mayatima, siku zote waangaliwe wapate riziki ambao watakana kuipata, na wala wasipotee na nyinyi mpo. Nyingine Allah Allah fil Qur'an, akihimiza watu na nini na Qur'an, akasema kwamba Qur'ani wasiwatangulie wasiokuwa nyinyi katika Qur'an. Kwa pamoja, Qur'ani sisi ndio tunadai kitabu chetu, sio? Kwa hiyo wasiokuwa Waislamu ambao si kitabu chao wasitutangulie katika Qur'an. Atakana sisi ndio tuwe mbele katika mstari wa kukitumikia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akahusia pia kuhusiana na jirani, akahusia kuhusiana na swala na zaka na mambo mengi ambayo tunayajua sisi ambayo yanatuhusu kama Waislamu. Lakini wakati wa mwisho wa maisha ya Amirul Mu'minin ni mambo ambayo kwamba aliyarudia na kutukumbusha kuhusiana na mambo ambayo yatusaidia sisi kupeleka katika sehemu nzuri siku ya mwisho. Wasia huu ni mrefu na time imeisha, nitaenda mwisho wakati Amirul Mu'minin akiwa anaaga na kuondoka katika huu ulimwengu. Nataka tuishi pamoja. Wasia huu ulikuwa ninausoma ndio wasia wa mwisho ambao Amirul Mu'minin alikuwa akiutoa. Kwa lugha nyingine, akiwa katika hali mbaya na hali ya mwisho ya maisha yake, ndio alikuwa akiyaongea haya maneno ambayo ni maneno yanafaa watu wayafanyie kazi, kwa sababu yalitolewa na mtu muhimu katika wakati muhimu, katika wakati ambao alikuwa anajua mimi baada ya muda mchache nafanya nini, naondoka katika huu ulimwengu. Kwa hiyo alijua kwamba haya ni mambo muhimu, kila mmoja anafaa kuwa nayo katika kichwa chake. Amehusia Amirul Mu'minin, akahusia mambo mengi, akahusia vitabu vyake, silaha zake alizokuwa nazo apewe Alimamu Hasan, na akahusia kwamba baada ya Alimamu Hasan vitu hivi vipewe nani? Alimamu Hussein, sababu ni vitu tulikuwa tunarithiwa imamu baada ya nani? Ya imamu. Ni vitu ambavyo kwa zama zetu viko na nani? Viko na Alimamu Al-Hujja Al-Muntadhar ajalallahu farajahu sharif. Mwisho akafikia wakati thumma akhadha yuwaddiu aulada, akawa anafikia wakati anawaaga watoto wake, alwahid baada al-akhar, akawa anamwangalia mtoto wake Alimamu Hasan akimuaga, anamwangalia Alimamu Hussein akimuaga, anamwangalia Muhammad bin al-Hanafiya akimuaga, au Muhammad bin al-Hanafiya, akimwangalia Bibi Zainab alayhi salam, watoto wake aliokuwa nao, akawa anawaaga mmoja mmoja, hata ughmiya alayhi saa, wanasema mpaka akazimia Amirul Mu'minin kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo na sumu ilivyokuwa imemwingia. Alipotoka katika kuzimia kwake akasema, hadha rasulullah, akiwaambia walioko kando yake kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa ammi Hamza, na ammi yangu Hamza, wa akhi Jaafar, na ndugu yangu Jaafar, wa ashabu rasulillah, na masahaba wa mtume, kulluhum yaqulun ajil qudumaka alaina, wote wakimwambia Amirul Mu'minin kwamba fanya haraka kuja kwetu sisi, fa inna ilaika mushtaqun, kwa sababu sisi tunakutamani sana. Hawa wote wanaotajwa ni watu ambao washaenda mbele za haki. Kwa hiyo wanapokuambia wanakutamani, ni kumaanisha kwamba alikuwa muda wake Amirul Mu'minin umefika, Wa ta'ala. Sadadakumullahu jami'an, Mwenyezi Mungu awape taufiki nyote. Wa hafidhakumullahu jami'an, Mwenyezi Mungu awahifadhi nyote. Allahu khalifati alaykum, akiwaambia kwamba Mwenyezi Mungu ndiye nawaachia kama atakayebaki na nyinyi. Wakafa billahi khalifa, na Mwenyezi Mungu anatosha kabisa kuwa mwenye kubaki naye. Walam yazal huwa bitilka alhal, Amirul Mu'minin akiwa bado katika hali hii, yusabbihu Allah, akiwa anamsabihi Mwenyezi Mungu, wa yadhkuruhu kathiran, na anamtaja sana. Thumma istakbala alqibla, kisha akakielekea kibla, waqal ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu rifqan bi malaikatu rabbi. Aliposema maneno haya akawa anawaambia malaika wa Mwenyezi Mungu wao wapole. Thumma arika jabinu, akawa anatokwa na jasho katika uso wake. Wasakana aninu wa ghamidha ainaihi wa asbala yadayhi wa madda rijlaihi wa qada nahbahu wa laqiya rabbahu shahidan madhluma. Amirul Mu'minin akanyamaza, akafumba macho yake, akanyoosha mikono yake na miguu yake, na akaondoka katika huu ulimwengu. Walaqiya rabbahu shahidan madhluman, akakutana na Mola wake akiwa ni shahid na ni madhulum. Amirul Mu'minin aliondoka katika huu ulimwengu ikiwa mwili wake uko salama, ukiwa mwili wake uko vizuri, ni panga tuna sumu iliyomwingia, lakini kumbukumbu yake inatupeleka katika ardhi ya Karbala ambayo Abi Abdillahi Hussein alayhi salam alikatwa kichwa chake na mwili wake ulikanyagwa kanyagwa. Wakati wa kuzikwa kwake haikujulikana, je, ni yeye ama si yeye, mpaka alibidi afike Alimamu Zainul Abidin kuja kuonyesha mwili wa baba yake kwamba huyu ndio baba. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, amali tutakazozifanya kwa haki ya Amirul Mu'minin Mwenyezi Mungu azikubali. Yoyote mwenye shida Mwenyezi Mungu amwondolee shida zake, mwenye haja Mwenyezi Mungu amtimizie haja zake. Mwenyezi Mungu atuweke macho katika masiku haya tuweze kupata fadhila za siku hizi tulizo nazo na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani katika masiku yaliyobakia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.